Ya kaunti ya Elgeyo Marakwet imeanzisha mchakato wa kuboresha hali ya barabara katika miji mbalimbali ya kaunti hiyo kama njia mojawapo ya kurahisisha shughuli za wakazi, hasa wanariadha ambao huendeleza mazoezi yao kila mara kwenye barabara hiyo. Wakazi wengi kutoka mji wa Iten, mtazamaji, wakiwemo wanariadha, wamekuwa wakipitia changamoto nyingi kutokana na barabara mbovu katika mji huo. Gavana wa kaunti hii aidha, Wesley Rotich, amejitokeza kusema kuwa kuboreshwa kwa miundo msingi ikiwemo barabara katika kaunti hii itasaidia pakubwa katika kutatua changamoto za wakazi wa kaunti hii.
Kuja kuangalia progress ya town hii yetu ya Iten. Tunaona kazi inaendelea vizuri na tunataka kufungua hii town yetu iendelee kuwa kubwa ili wafanyabiashara wapate mahali mzuri, ili wale training athletes wetu wapate mahali vizuri ya kuishi pia na kutrain, kwa sababu tumesema tunataka tuweke Iten ikuwe destination ya international athletes, local and international athletes kuja kutrain. Tangu nichukue hatamu ya uongozi tumefanya lami mingi kuliko miaka yote tangu Iten ikuwe town. So this is the highest number of kilometers that we have done, and we are adding another 3 kilometers. So that will open Iten almost everywhere kwa Iten, kwa sababu tunapata pesa ya KISI program ambayo nilienda nikaifuatilia, na hiyo pesa ya KISI program design itakuwa inafanywa in the next 2 or 3 months, and then by January we should be advertising, alafu contractors wanafanya. Na pia tuko na town zingine kama Cheptongei na Chebiemit, lami iko inaendelea kufanywa. So I can tell you that since I took over, lami imekuwa mingi na tutaendelea kuweka mingi through partners na through national government na through partners. Hii town imekuwa na watu wengi wanakuja, wakifika wanasema wacha niende niishi Eldoret ndio nikuwe nafanya kazi hapa, kwa sababu Iten haijaundwa vizuri, matope iko kila mahali. Lakini sasa tukifanya paving, there will be no need for you to go to Eldoret because sasa unaweza ishi hapa, wanabiashara wanaweza jenga, investors wanaweza kuja kujenga manyumba, kwa sababu Iten sasa is one of the fastest growing towns.